Najua unajua, lakini nahitaji nikujuze zaidi. Mimi naitwa Mr 911 aka Mshambenga wakala wa Umbea. Nyuma ya kamera kasimama mtu mzito sana ambaye ni Chopole 121. Bless up aka Blue Boy. Mzee wa mambo yake mwenye kucheza na zile clip zote pale katikati. So nataka nikujuze kwamba endapo wewe umebahatika kupata fursa ya kufanikiwa, basi wakumbuke na wengine, maana ukufika hapo kwa sababu ya upendo wako, aidha kwa sababu wewe umetaka. Hapana, ulifika kwa sababu kuna mtu mwingine alikwambia shika hapa na wewe usogee. Hii ni kwa watoto wakubwa ambao leo wametupa mwaliko wa misaada yao, ambao wameweza kwenda kutoa misaada kwa watu binafsi na watu ambao wasiojiweza. Ni watu ambao wamejaribu kufanya mambo yao, lakini nasikiaga kuna watoto wadogo, mbali na watoto wadogo kuna watoto wakubwa sasa hivi ambao sasa hivi ni kama wiki moja toka wamekuja kuanza, na sasa hivi wametoa misaada mingi kwa watu tofauti, kwa mayatima na kwa wale wasiojiweza. Lakini leo pia wameamua kutualika Alobo Vibes, tukaona isiwe tabu, tusogee tuweze kuja kujua yale ambayo tulikuwa tunajua kutoka kwao. Na right now nitaongea na wasimamizi watuambie ilikuwaje mpaka waje kujiita watoto wakubwa, lakini pia na watoto wadogo kuna issue gani hapa katikati tuweze kujua. Nifuate ili uweze kujua yale ambayo ulikuwa huyajui before, maana siku hizi ukitoa msaada kidogo ni media, lakini sio kwamba media haitakiwi kwa mambo haya, lakini tunafanya kwa sababu ya ushirikiano wako na kwa watu ambao ni tofauti tofauti. Baba ni aje?
Washwari.
Makaa uishi kama uishi.
Unyama. Mimi kama mimi.
Nilikuona watoto wadogo, leo upo kwa watoto wakubwa, hii ikoje?
Dai zee mwanangu, unajua hapo kuna kipengele. Yaani hapo kuna kipengele mwanangu, lakini sema nini? Namshukuru God bado naishi kwa watoto wakubwa hivyo yani. Vibe linaenda, tunazidi kutoa misaada na maisha yanaenda.
Ya, lengo kubwa la watoto wakubwa ni kutoa misaada, lakini unahisi ni utofauti gani ambao uliopo kati ya watoto wakubwa na watoto wadogo?
Ya, nafikiri kwamba watoto wakubwa ni ndugu zangu na waheshimu na nawaelewa, sawa, lakini ningeomba tu kitu kimoja, tuzingatie kile ambacho tulichokianza tokea mwanzo, ya tulichokianza mwanzo na tukizingatie na tuzidi kukifanya tufikie malengo, kwa sababu nafikiri kwamba lile group lilitengenezwa hususan kwa ajili ya kusaidia misaada kama jinsi tunavyofanya watoto wakubwa, na wote lengo ni moja. Kwa hiyo hapa tutahitaji tupate uhasama wowote ambao labda unaweza kukuwepo, labda shida yoyote ambayo labda inaweza kukuwepo, na ingalikuwa wote lengo ni moja. Kwa hiyo tushirikiane katika kile ambacho tulichokianzisha kama watoto wakubwa tunachokifanya, na natamani nione watoto wadogo na wenyewe wanafanya kitu kama hichi, kwa sababu wote lengo ni moja, na ile pale ndio group ambayo ilianza kabla hata hiyo watoto wadogo haijaanza hivyo yani.
Lakini pia sasa hivi mpo kama watu wangapi kwenye kundi?
Ya, nafikiri kwamba nikiangalia hapa kwa haraka haraka watoto wakubwa sasa hivi ni watu 73. Watu 73 ya.
Ndio hapo.
Ndio hapo.
Lakini kwa hapa mahomu wanaowakilisha
Yaani kwa hapa maomo wanaowakilisha ndo kama jinsi unavyoona timu hii hapa.
ili crew lote.
Ya, ndo ili kundi lote ndo linalowakilisha hapa.
Namuona hadi Mama Brand aka Mama Founder.
Au sio mama founder na yeye mwenyewe yupo amejumuika nasi katika swala nzima ya kutoa misaada hivyo yani.
Wacha nimsikilize. Hebu njoo kwanza tumusikilize, aidha tumuhear mama yetu, mama wa taifa. Mambo ni aje?
Freshi.
Kasako wazima.
Wazima kabisa.
Leo watoto wakubwa unajisikiaje?
Yeah, I'm so happy today.
Kawaida yako sana kuonekana kwenye misaada. Hii ni kwa nini?
Yeah, niseme ni Mungu ndo ana bless nionekane nafasi kama hizi kwa sababu nazitendea haki. Yeah.
Unazitendea haki au unalinda brand?
Asili ndi mi brand yenyewe ninayo, alafu tena ikijumlisha brand na pia nahitajika kwenye sehemu kama hizi. Natakiwa nisionyeshe brand kwa sababu hii ni sehemu ambayo tunaenda kusaidia watu ambao hawajiwezi. Unaelewa, sisi kama wafariji pale nakutana nashusha kwanza brand yangu ili nifanye kitu ambacho kinaeleweka mbele ya jamii.
Misaada mingi kwa founder, hii kwa nini? Na ndio maana mimi nakuita mama founder.
Niseme kwamba in short ni watu ambao wako mambele ndio wanatusupport mpaka tunasaidia watu ambao kwa hapa. Unaelewa, lakini bila wao sisi hatuwezi chochote. Kwa sababu gani? Nikisema kwamba kuhusiana na Founder TZ, yeah, ni watu wengi tu ambao walikuwa wananifuata kwamba tunataka uonekane pale unaenda kutoa msaada, lakini usikose kutaja jina letu ya hivyo.
Hivyo tu. Hivyo tu.
Yeah.
Au si? Mabrandi ya jambo.
Ajambo dogo brand wangu.
Iko vizuri.
Yeah.
Jina lake kamili basi.
Jina lake kamili ni Michael.
Michael ni nani vile? Malaika eh? Malaika Mikael.
Ehe, huyo hapo yani malaika wa shoka, yani wewe achezaji na watu.
Aise.
Akishuka ameshuka tu.
Sina la ziada zaidi ya kusema sijui niwavute na wengine, sijui tuwavute na wengine, ila tutakupondea muda sana. Wacha tuingie kitaani, twende tukaone kuna nini, msaada gani unaenda kupewa watu, watu wenye mahitaji gani wanaenda kufuatiliwa. So usitoke hapo, kaa hapo hapo. Hii ni Alobo Vibes TV, lakini pia subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata kila kitu kinachoendelea. Bye.
Kama nilivyokuambia watoto wakubwa, kwa siku ya leo tuna jambo letu kama unavyotuona hapa. Tunakuja kutoa msaada kwa wasiojiweza, mayatima pamoja na wajane. Watoto wakubwa, watoto wakubwa. Asante za saizi.
Salama.
Unaendeleaje?
Afadhali kidogo.
Na vipi mguu sasa hivi unaendeleaje?
Unaendelea kidogo.
So hii hapa ni group ambayo inatambulika kama watoto wakubwa. Pia tuna kidogo ambacho tunakuletea kwa siku ya leo, kinaweza kukusaidia kwa kununua hata sabuni, hata chakula. Kwenye bahasha hapo kuna hela, unaweza kununua hata chakula, hata sabuni.
Asante.
Unaweza kutoa neno gani kwa watu ambao wametoa msaada wako siku ya leo?
Sijui. Sijui kubisema.
Haujui kuisema? Ongea kile ambacho wewe mwenyewe utaweza kujisikia tu kuongea.
Kwa lugha yangu siwezi. Asante, nimeshukuru sana. Asante sana. Na msaada zidi kuendelea. Saidia watu wengi wengi.
Okay.
Asante sana.
Okay, na sisi pia tunashukuru. Ya kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, so hawa ni watoto wakubwa. Hawa ni watoto wakubwa, so kwa siku ya leo tuna jambo letu kama unavyotuona hapa. Tunakuja kusaidia wasiojiweza, mayatima pamoja na wajane pia na walemavu. So bibi za saizi. Mwabyo yana kwanza asi. Waendelea vile kwanza.
Endelea malwachi nosimomo mwekosi vavacha vavacha kuma vacha manga ono makulu mama ndavina
Mama baba ati.
ivimba.
Ya leno ano ile group elisaidia basiojiweza, bazee pamoja na mayatima. Ole chichi twalusha lino nusuku ona kulata saboni hata maake misola. Onakangola mle kidogo nakulata sabo. Hapa ni kangola chino star onakangola ta baadaye. Ete vivyo yani. Hata ndio unasaka enywa beni wa bana balushala msaada skula.
Nashukuru, nashukuru manga mimi bawisha nashukuru kabisa nange mwene ombe.
Twashukuru betu bange twaya.
Bacha nawe mwaya unange nashukuru mpaka benu mwandushisha mwakole manga.
Okay, oshikala lembe ya Yesu. Oshikala lembe ya Yesu. Ona.
Nalembe ya Yesu nabange muya nalembe ya Yesu.
Ya, kama ni za saa hizi.
Salama.
Kuendelea bila.
Ine? Nashukuru mwana ombe no mama roche mababa kanyine vile nosa.
Pole kwanza. Ya lele group leno nisaidia basiojiweza niko botiwa watoto wakubwa. Ehe. Lele group lisaidia basiojiweza. Hata maaki hata yeta. Iye no. Unasaka neno eno beni ama ikambo beni wa banu walishala au kalanga.
Kwanza moto motana bolo hivi.
Matunda bolo mo.
Isaki kambo beno balwana. Nimutenda niwe na shukuru manga. Mpaka mwana mbao tena nimuyo obalanga nsenge mu buta matunda mala mangu kwatija benu. Na lusuku mwanje iteto ya mpuru eno abechalele benu. Ano mato a eno ocho acho chirungu lusuku. Mpaka mwana mbao tena ni wa bole wobeka bonto bo wana posha nanja lima nonge ntuna kengena. Una woni no bengena lungu suku mungu bore kengena. Na binu ni mutanga bintu mutanga ongana no mu mato ano ronge mwene ombe icho le pato ronge baradongo.
Amen, amen, amen.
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 Asante sana.
Atashukuru. Atashukuru manga.
Asante, nashukuru.
Tangu naomba au saidi. Ya za saa hizi kwanza, za saa hizi kwanza. Za saa hizi kwanza. Mwendelea vile kwanza benu bosi.
Tolesa.
Amana kwamba waikumbata kumbata le.
Elengya.
Lelo lelo group lisaidia basiojiweza, bajane, bayatima pamoja na balemavu. Tunaimwe chichi tunasaka lusukula lono lusuku lumbaka liko lata saboni hata maki. Ongwa.
Ni vivyo.
Shukurani. Makole.
Makolo.
Wow.
Sande amanga nashukuru manga. Wimona bi ino sabuni inamona sande amanga na imona. Abeta angibwe na umaluno asangane lungi. Asande amanga.
Mnaendeleaje?
Tunashukuru Mola.
Hii hapa ni grupu ambayo inaitwa Watoto Wakubwa ambayo inahusika na misaada ya kusaidia wasiojiweza, wayatima, wajane pamoja na walemavu. So kwa sikia leo tupo na kile kidogo ambacho tumebarikiwa na Mungu na ambacho management ambayo iko Marekani pia imetoa mchango wao. Mpashie hapa anaweza kanunua hata sabuni.
Na mimi nashukuru sana kwa kupata msaada kwa siku ya leo kufuatana na matatizo ninayo mimi. Nimeshukuru sana, muendelee kufanya mchango kama huu. Asante sana.
Ubarikiwe. Kuendelea bile.
Malwachi masumbwa ine manga malwachi.
Ino ano ile group hapa. Ile group kobochi wa watoto wakubwa. Toto saka lomo tichi unakulata sabuni ya leo nusuku.
Sawa, nashukuru.
Ni
Asante. Twashukuru.
Mwambiaje tuko
Twashukuru betu bange.
Twashukuru. Mbole twashukuru. I love zawadi twashukuru. Hivi.
Nashukuru ha? Vyamanga.
Vyamanga twashukuru.
Kwa kusimamisha na pia najua ulikuwa unakimbilia kunyumba.
Mimi niko naenda tafuta mboga, niko najenga na ndio maana niko na uchafu.
Aha, usijali kwa hilo. Na tuseme kwamba hii hapa ni grupu ambayo inaitwa Watoto Wakubwa. Tunasaidia wasiojiweza, wazee pamoja na mayatima na walemavu. Sasa tuna kidogo ambacho tunaweza kwenda kuongezea kwa hiyo mamezi yenyewe unaenda kununua huko. Basha yako hiyo.
Asante. Haya, nashukuru, ubarikiwe. Na jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asante. Na Bwana awasidizie na watakieni kazi njema. Na Mungu awabariki.
Asante.
Na kati yenu muwe na upendo na ushirika, ionekane kama umoja ni nguvu.
Tunashukuru kwa muda wako.
Na jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Bo.
Ule sawa kabisa.
Mwa.
Umulala? Onge ona sasa onge ona tomo. Onge ona. Oh. Lele group elisaidia basiojiweza, bazee pamoja na bayatima. Tuna emo echichi twaushikela unakulata saboni ataenda. Ende yeno. Yose oshiungwe nosi.
Yani ule naye yonatenda ubano baita no bao ele bechuto le group yani bao watele chabale ubanga huko. Sasa wewe kidogo ba uano ule naye unababwela.
Babwela ni mubala no.
Umubala.
Oh.
Ni mubala bini. Basi mambo mabata.
Na pia unatenda ushukuru manga.
Ashukuru.
Ondela vile kwanza.
Betu tuleyo. Tuleyo kabisa byangine kabisa.
Ile wana ile group ya watoto wakubwa msaidia basiojiweza, banjane, bayatima pamoja na balemavu. So tulina emo chichi twatoshikila nusuku. Kuna kulata saboni. Enywa beni onasaka.
Bano etu msaada twashukuru manga manga sana nalonge mwendera izidi etabino bitulungi.
Twashukuru.
Twashukuru manga sana mwendera itu itimangu etabino benu bana bitu bale u.
Okay, mushikeli na lembe Yesu. Waendelea vile kwanza.
Ene ndilano binu no sishiri na enwe mutenda. Mwekweke eke saifu tu. Ni saifu manga sana homa bino ya usine mangano. Shile motengano ni musiba siba no ambuka binu no.
Pole kwanza na malwaji.
Hivi nitende.
Tule eno ano ile group nisaidia wasiojiweza kubochi wa watoto wakubwa wasiojiweza, mayatima pamoja na wajane. Tuna eno chichiano twatoshikila unakulata saboni waungwa ata dawa.
Ya inda unako.
Nashukuru manga sana imona eno ikundi ambulilano. Nafurahi manga sana na mwendelei eta bino eli furaha manga sana. Bibyo ibitu byangine ibile mucha maendeleo mangumanya bazee bitu batubuchile baishi bile na bana batu na bana bo bile ichunga bo byangene bobo ibo soka na bino naswakilwa manga nangeke nashukuru manga sana bimwe mbulilano.
Asante sana. Abre.
Mwana ombe au saidi.
Mwene ombe abe amuchunge nenu.
Nobonge.
Asante sana.
Inonge mwene ombe apa amuchunge nane.
Amen, amen.
Asante sana. Abre.
Amen, amen manga. Oshikale na lembe ya Yesu.
Nane chene kibuchibwa ayakila bushiri.
Ndio.
Lane china lilyo lena aishi na ilo mi ayos.
Ndio, asante sana.
Amen.
Tochibange ekundi ekubuchiwa watoto
Amen.
Watoto wakubwa.
wakubwa. Bana basoshi.
Asante. Asante sana manga nashukuru.
Bye bye, toshika.
Mwende ni foto.
Bo pesa to mwenda foto. Yani eno ano ele groupe isaidia wasiojiweza, bazee na bayatima na balemavu. Waungwa. Ole mechichiano okulata saboni ata enda ata dawa. Waungwa.
Sawa tata. Shantangu ana.
Obona nicho bantu wete busara washana ene
Iye kwa enda karatasi obeki. Mule mama okoto.
Asante.
Waungwa.
Osoma mela bili sasa. Babo ba itabino bali batu bali umalo o oshibabwile imu itu unababwila kubandana bino batumie.
Ona sakia.
Ikambo beni kusana
Kambo
Ikambo beni.
watu atele cha onsu.
Ine nasaki ikambo nashukuru na nakya nchiko nashamanyo wachwa nashukuru manga banu basacheho Mungu ababariki baiane byangene na kama balo achi batumie achi byangene basaidiwa kabisa kama balo mitukali baendeshe byangene hapana emu na emu yo bapata. Asante.
Asante mama.
Asante manga.
Oshikale na lembe ya Yesu eh?
Yes.
Bye bye. Sema kwamba asante kwanza na pia pole kwa msiba na pia hili group inaitwa la watoto wakubwa. Tunasaidia wasiojiweza, wajane, mayatima.
Ndio maana nikuuliza hivi ni wageni wenye kutoka wapi jamani?
Unaelewa? Ndo yani ndo tuseme kwamba hii hapa ni group ambayo inasaidia wasiojiweza, mayatima, wazee pamoja na wajane na walemavu. Ya. Tuko na hichi kidogo ambacho tumebarikiwa na Mungu na pia management ambayo iko USA pia imetoa hichi kidogo ambacho unaweza kununua hata sabuni, hata dawa, hata mboga.
Tena
Unaweza kutoa neno gani kwa waliotoa msaada wao kwa siku ya leo?
mimi naweza toa neno la kusema karibu tena, na wenye wananitumia hii zawadi, Mungu awabariki na Mungu awalinde, maana sikukuwa najua kwenye zitatoka, ili na sikujua kwenye walizitoa, ili Mungu awabariki. Semeni amen.
Amena.
Amen tena.
Okay. Ubaki na amani ya Yesu. Okay.
Salama.
Hii hapa ni grupe ya kusaidia wasiojiweza ambayo inaitwa watoto wakubwa. Ama unaweza kuona mshangao na pia mshtuko kwa kutuona leo hapa.
Wapi haukoke?
Tunakuhitaji wewe mama yetu. So usiwe na shaka na tuna kile kidogo ambacho tunakuja kupashia, kama unaweza kununua hata sabuni, hata maji ya kunywa, hata dawa, unaelewa? Hauongei na nini?
Bawe we bana
Mpe hiyo, mpe mama, mpe mama.
Ya Madina Madina ndio yao masiku.
Endelea, endelea Madina tala.
Mama, shika hii hapa.
Endelea.
Hebu naomba ushike kwanza hii hapa.
Madina enda uenda.
Dina.
Nadina enda.
Dina. Humu mama kuna hela ambazo zitakusaidia kufanya matumizi kidogo. Isaidia uwete ila kidogo kidogo, emule faranga mo. Cho saidia uwe.
Kaongwa?
Au
Unaweza kusema neno gani kwa wale ambao walitoa msaada wako siku ya leo?
hamna.
Okay, niseme kwamba Kwenye maisha siku zote hakukosi changamoto mwanangu wa faida. Tuseme kwamba mama yetu kama unavyomuona hawezi kuongea kwenye mic, so yani kama ana uoga fulani. Yani kifupi hawezi kuongea yani.
Pamoja na familia kijumla.
Betrwa, so hapa tupo na mzee wetu sasa hizi. Ekolo uendelea vile.
Kolo. Byangeni.
Naona kama washitua.
Mpaka na mumwana benu bose yani.
Eno ile group isaidia wasiojiweza, bazee, bayatima na balemavu, waongwa. Tole na emo chichi twacho ushikila. Unakula hata saboni, hata enda, hata dawa.
Asante mama. Sawa. Nishitibiri.
Unatenda
Nashukuru ebo abechabelele.
Amena.
Nato chitobo chose telele.
Amena.
Amen.
Amena. Ubarikiwe.
Au ekoloyo. Endelea bili.
Tuko sawa.
Pole sana na ugonjwa. Ya ni kwamba au na waona ni grupu la watoto wakubwa, ni kwamba wanatoa misaada kwa wasiojiweza kama nyie, walemavu, sawa, wazee, mayatima hivyo yani. Kwa hiyo tulikuwa na kidogo ambacho tulikuwa tumeleta kwa ajili ya kutoa msaada, upate hata hela ya kununua hata dawa, ya kununua hata vidonge, ili mradi ukajua kwamba unaishi nayo vipi. Kwa hiyo unaweza ukawaambiaje hao ambao wametoa misaada?
Nashukuru kabisa.
Ndio.
Sawa, nashukuru kabisa.
Nashukuru kabisa. Ndio, ndio.
Na Mungu awasaidie muendelee hivyo hivyo na kazi yenu.
Ndio, ndio. Asante sana bibi yangu. Okay, hivi odi. Bwana kami. Jambo jambo.
Jambo jambo baba.
Unaendeleaje?
Sawa kidogo.
Bibi Shao. Unaendeleaje? Jambo.
Salama kidogo.
Ni kwamba ile hapa ni group la watoto wakubwa, sawa? Na tunakuja tunatoa misaada kwa wazee kama nyie hapo, walemavu, wasiojiweza, mayatima, ya hivyo yani. Ila sio kwamba eti ni sisi hapa unavyotuona kama jinsi tulivyo hapa, kuna kamati ambayo ipo nyuma yetu.
Kuna kundi.
Kuna kundi ambalo lipo nyuma yetu ambao ni masponsor wanatusupport katika hili swala ambapo hapo Marekani. Ni kwamba tuna kidogo hicho hapo. Utajua jinsi gani ya kujisaidia katika swala nzima la kununua hata mafuta, nini, mswaki, dawa ya meno, ya hivyo yani.
Asante kabisa.
Asante sana.
Mwingine huyo mgonjwa
Nishamuona. Mlemavu. Sasa tuna katika kila nyumba tunaacha moja moja. Asante sana. Huyo ni kesho. Jambo.
Jambo.
Bibi tumekufuata wewe, jambo jambo.
Kolo yo. Ndela vile.
Ekoloyo.
Ekoloyo.
Endelea vile.
Tuli sawa.
Ile ni ile group so ile group ya watoto wakubwa na tulikuwa tunajibezi zaidi sana ni saka misaada wa wasiojiweza, bazee, bayatima, balemavu na Alonso kutoa ilano mpaka latocho wata kidogo ambapo ina usaidia tikola misanju ikolata inda ikolata na mchu ya yechwa ya na tofauti na bibo ule batu balo nyuma mwingine ino kundi na bakyo support balo o malo una itobeni ibabwela ili mradi wa ino kidogo ino ba o una itobeni ibabwela bano basaidia bibia
Ibwela bano basecha bale batu bali o bali Bulaya.
Nashukuru.
washukuru manga.
Nashukuru manga.
Ndio ndio tayari tashukuru
Yeah, chono nechile ndugu ile.
ama ka yanase ka yanase ka yanase yanase yanase
Ni ana ni na kwa ile chuno. Kwa mwana ni wini na basena ona osisene komoge. Ekomoge o chango na osisene.
ekoloyo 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 endelea vile.
Kolo. Kolo. Yange eyo atwa tili
Sawa, ele niwo eno ile group ya watoto wakubwa na hata kwa watu musaidia misaada bazee basiojiweza na watoto benu biba ano leno baasha mule mo falanga ya ichinchila olola bile binafungula ili mradi wa manyeni wo unaishi wakulata sabuni na bechito kwa na bani tu wakiwa walo unyumane itu ambapo paka mtu saidia mwingine bino nicho tasaka misaada bino na to bino ibabwela bana ba wabino.
nansa dio. Na dio. Ba mbino sinile. Ngwa tukaona. No opa kwa shukurani nosi. Na nabi ane makala ba mangutumi anosi ba tatawaya engoti ba ila.
Ndio ndio.
Wangu ne bibyo ibinatenda bibyo.
Okay, toka sawa sawa, toka nyamanga.
Ndio mzee wetu tule bana basoshi tushimochwano ule ichite tushimolushela lombaka lwa msaada na ule bamu betu bambake bali wo maloo bamona bausaidie benu bazee lombaka eno ekyo baikunde kyosaidia wasiojiweza na mayatima. Ikidogo hiki utushimo ukabela mangu enosidie kula mchu ama nyu. Una bwela yabo bile lumbaka bano ambaka lumbaka lono msaada.
Mungu abalele byangine sina isi yosi nashukuru manga Mungu abele ubana nabo achiba mutumi.
Sawa sawa, amen amen. Muendelea vile.
Ndio. Maneno nyumba leo. Aleo. Hiyo.
Yobe. Sawa. Ekolo mama. Muendelea vile. Tulembia bo petu betu ile kundi ya watoto wakubwa. Tumusaidia wa bazee na bana na wasiojiweza. Ule kidogo ano tushitwa ulushela mangu enosaidi kola nyu ama nswaki ama saboni. Na ila tule na beto bantu kuchetu bali o malo o ibato saidia uno msaada. Unababwela bile.
Tende na tandanga batuilela twakanya inosi.
Sawa.
Twaobakana inosi twaobakana. Na bato watukanya tushukuru.
Sawa sawa. Taole shida mama, betu wange twashukuru. Za jioni. Mambo mnaendeleaje?
Tuko sawa.
Sisi hapa ni watoto wakubwa, tumekuja kukupatia kidogo kile ambacho tunacho, kwa maana sisi hapa ni kundi ya kusaidia wasiojiweza na mayatima na wazee pia. Unasikia? Tuna kidogo yetu hapa tumekuletea juu kusaidia kununua sabuni, mswaki na hata kuemea pia mboga. Unasikia? Ila kuna watu wetu ambao wako nyuma yetu ambao waliotoa msaada hii. Tungeomba waambie neno moja tu mtoto wetu.
Nashukuru.
Tulikuwa tuko na tough day kabisa na tumezunguka takriban vijiji kama vitano kama sikosei. Tumeanza na K3, tumeenda L3, tumeingia B3 na tumemalizia na ON, na tumeweza kupana misaada mingi mingi mingi. Lakini pia tulipita na C3, lakini pia tuligusa na M3 pia tuligusa. So tutajua kwenye bahasha kulikuwa kunawekwa nini, maana umeona watu wengi walikuwa wanapewa bahasha bahasha bahasha. Mimi mwenyewe sijui ni kiasi gani kipo mle ndani, maana kuna maokoto yamewekwa mle ndani. Bakhresa kama Bakhresa, mambo vipi?
Au nyama kama kaa.
Makaa, pole na kazi.
Asante bro.
Haya mazingira umeyazoea?
Haya mazingira ya kufanya kutembea hivi ya nimezoea, lakini sio sana.
So sana. Labda tulitaka tujue, na kwa faida ya watu ambao pia walikuwa wanaona bahasha zinapita, labda mlebo kwenye bahasha kumewekwa kiasi gani kwa ajili ya watu ambao wamepewa?
Bana, kama ulivyoona kwenye bahasha kulikuwa kuna maokoto, na maokoto yenyewe ulikuwa ni mzigo kweli brother. Maana kwenye kila bahasha kulikuwa kuna shilingi 50,000.
50,000.
Yeah.
Kwa kila kaya ambayo imepitiwa imepewa 50,000.
Hivyo yani.
Labda kwa faida ya watu wengine, labda hii itakuwa ni endelevu au ndo tumemaliza kwa leo hapa, au itakuwa ni endelevu kila hatua watoto wakubwa watakuwa wanafanya kila siku?
Bana, kwanza niseme kwamba mtupe macho cause tuna ziara kubwa sana, ina maana kwamba yani tunachokitaka sisi ni kwenda kumaliza camp nzima. Yeah.
Na labda ni system gani ambayo mta-update kutokana na hii kutembea? Labda ni system gani mtaitumia hapo katika siku ambazo zinazokuja?
Kwanza kutakuwa kuna mabadiliko cause tukiangalia siku ya leo kila mmoja wetu amechoka cause vijiji vilikuwa ni vingi sana. Yeah, hivyo system ambayo tutaenda kuibadili ni kwamba tutakuwa tunamuita nani, yani de village tunamuita, tunampanga bwana iko hivi hivi na hivi, kuna wasiojiweza au wazee kadhaa ambao tunahitaji kwenye kijiji chako, kesho wajipange ili mradi tuende kuwasaidia. Yeah.
Asante sana kwa ambao ulikuwa pamoja nasi. Hatuna mengi sana zaidi ya kusema asante kwa sababu ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho tulipoanza na mpaka hapa tulipomalizia. Ujumbe ni kwako kwa wewe ambao bado unatumia pesa zako na madem, lakini pia kuna vijana ambao Wanasumbuliwa, ni mayatima, hawana nguo, hawana viatu, bado hujawatazama. Lakini pia kuna wamama zetu ambao ni wadhaifu manyumbani, lakini pia kuna bibi zetu ambao nao pia hawana misaada, pia hata babu zetu, na kuna wadogo zetu kitaani wanahangaika wakiwa kama ombaomba. So cha kufanya ni wewe hapo kujaribu kuangalia kwa chochote kile unachoweza kukipata, ukamtumia hata mzee mzima the CEO pale Zone of Silence, Zobe kama Zobe. Nafikiri hivi soon, labda kwa watu ambao wanaweza wakatoa michango wengine, labda anaweza akaguswa kwa ile ambalo watoto wakubwa wamefanya, wanaweza wakatumia njia ipi labda kuwasilisha michango yao pia, kama kuna mtu ambaye anaweza akaguswa,
Ambaye anaweza kaguswa na hili jambo, ina maana kwamba ni kunicheki mimi au kucheki, yani cheki group nzima ambayo liko hapa, vile vile kumcheki hata CEO mwenyewe Zobe kama Zobe, ili mradi amadi kwenye group letu, ili mradi afanye kusaidia watu wengine.
labda kwa namba labda za mawasiliano ili waweze kuwa wanawapata kwa urahisi.
Namba za mawasiliano, namba nikizani tutaposti ya cause namba zake sijazikariri hivyo, tutaziposti ili mradi watu waone.
Okay. Labda Ushi naona kama vile anaweza akazitaja hapo.
Yo, nafikiri kwamba katika kila mmoja ambaye labda anaweza kaa na uhitaji wa kujiunga, sawa, au kutoa msaada wake kwa ajili ya kuwafikia watoto wakubwa, kwa ajili ya kutoa misaada kama jinsi tulivyofanya leo, anaweza akapiga tu kwenye namba hii hapa, jumlisha 14063 117 26 37. Narudia tena, jumlisha 1 40 63 17 26 37. Nafikiri kwamba ukimcheki huyo hapa ndo CEO wa watoto wakubwa, itakuwa ni vyema sana, utakuwa umefanya unyama. Ya hivyo yani.
Nyuma ya kamera ni mzee mzima hashtag kubwa aka Chaupole 121. Lakini pia tulikuwa na watu wetu wakubwa sana, tulikuwa na Ush, tulikuwa na mzee mzima hapa Bakhresa na timu nzima unayoiona hapa. Lakini nyuma ya watu hawa kuna watu labda sijui tunaweza tukawataja pia kwa faida, ndio.
Yeah, yani hapo kuwataja kwa faida ni lazima. So, unajua sometimes yani mtu akiwa anatoa kitu chake lazima ujulikane kwamba bana akafanya kitu fulani, sawa, ili mradi ijulikane kwamba makoto anaenda wapi, sawa. Ya, yani yupo Bosi Amboka, yupo Zobe kama Zobe, yupo Dabri, alafu kuna Hasha the Boss Lady, kuna Queen Febi, kuna Christina, kuna Geldo, kuna Weldo, kuna Da Nyota, kuna Everina, kuna Rice King, kuna Sadiki au kuna Brother D, kuna El Jarco pamoja na KAGR. Nafikiri kwamba hawa ndo wametufanya kwamba mpaka sasa hivi bado tunazidi kuzunguka mtaani. Ya hawa watu wametusapoti, wametushika mkono kabla tulipoanza mpaka sasa hivi wametushika mkono, wametupush katika namna moja namna nyingine ya kufanya kundi la watoto wakubwa limekuwa lipo viral mpaka sasa hivi na tunafanya matukio yetu kama hivi.
Asante sana.
Yeah.
Naam, hiyo ni listi ambayo watu wameweza kufanikisha mambo yao, lakini pia tukutane kwa vipindi vijavyo vya misaada na Alobo Vibes TV. Tutakuwa pamoja na wewe. Bye bye.